Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutoka hapa Mbeya. Hii leo mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati EWURA kanda nyanda za juu kusini wamekutana na waandishi wa habari wa mikoa hii wakitoa semina kwa waandishi hawa. Moja mambo ambayo yamezungumzwa hapa ni kuhusiana na mpango wa serikali pia wa kutaka kuwezesha matumizi ya gesi asilia inayochimbwa mkoani Mtwara kuja kuanza sasa kutumika katika vyombo vya usafiri ikiwemo magari. Mimi ni Enoch Simon na hii ni Wasafi Media.
Serikali imejipanga kwenye kupitia EWURA kwenye kuhamasisha matumizi ya gesi ya asili ambayo inachimbwa Mtwara na Songosongo. Moja kwa sasa inatumika kwenye viwanda zaidi, na kwa majumbani kule Mtwara ni nyumba kama 300 hivi zimeunganishwa, na Dar es Salaam nyumba za majaribio zimeunganishwa, lakini kitu ambacho serikali ina plani zaidi ni kuifanya hii gesi itumike kwenye magari. Kwa sasa tuna kituo kimoja Dar es Salaam ambacho kinaruhusu kujaza gesi kwenye magari, na magari yaliyobadilishwa ni zaidi ya 300 yanayotumia gesi. Na kwa maana hiyo kwamba kuna mwekezaji mwingine tumempa leseni kwa ajili ya kujenga kituo cha gesi Dar es Salaam. Kwa hiyo na tunahamasisha zaidi, na mpango uliopo ni kwamba ni kuvifanya vituo vyote vya mafuta hapa nchini ambapo vipo zaidi ya 1800, kila kituo kiwe na eneo la mafuta, kiwe na eneo la gesi ya kujazia kwenye magari. Kwa nini? Gesi ya kujazia kwenye magari ni rahisi zaidi kwenye matumizi ya magari, kwamba unaweza kwenda hata kilomita karibu 500, pengine umetumia chini ya shilingi 100,000, kitu ambacho kwenye mafuta huwezi kufanya hicho. Kwa hiyo haya tunahamasisha ili badala ya kuwa tunatumia tu kwenye majumba, lakini pia ifikie tutumie kwenye magari.
Jina langu naitwa Laurent Simkonda, mimi ni mwandishi wa habari kutokea mkoa wa Mbeya. Mimi naweza kusema kwamba utaratibu huu ambao umesemwa hapa na watu wa EWURA kuhusiana na gesi hasa kwenye matumizi ya vyombo vya usafiri kama vile magari, naweza nikasema ni utaratibu mzuri sana. Na kwa Tanzania tunaweza nikasema tumechelewa. Kwa sababu gani? Mataifa mengine wameshapiga hatua kwenye hiyo hali. Gesi asilia kwenye usafiri kwanza ina faida nyingi kwenye usafiri. Moja, inasaidia kutofanya mazingira yawe machafu kwa sababu hakuna ile moshi ambao unachafua hali ya hewa. Kwa hiyo mimi nikasema ni utaratibu mzuri, na ikiwezekana tuingie haraka iwezekanavyo. Wenye dhamana na hiyo kitu waichangamkie, tuondokane kwenye haya mafuta.
Kwa majina naitwa Suzana Mwazembe, mwandishi kutoka Songwe. Tumejifunza kuhusiana na punguzo za mafuta ambazo wanazifanya, pia na wale ambao wanafanya makosa ni kipi kinatakiwa kichukuliwe na nini tunatakiwa tufuatilie. Kitu kingine ni kuhusiana na hawa wajenzi wanaojenga vituo vya mafuta. Nimejifunza kuhusiana na hao kwa sababu tunaangalia mazingira ambayo wanatakiwa wajenge na sehemu ambazo hawatakiwi.